Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Karibu tena mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, kipindi ambacho kinakujia katika siku kama leo, muda na wakati kama huu. Langu jina ni Alhabib Musa. Na leo mtazamaji wa kipindi hiki cha Ulimwengu wa Kiislamu, tutaenda kuangazia swala zima, kwa nini pale ambapo tunathubutu kulifanya jambo la kheri na hatudumu katika kulifanya jambo lile. Inawezekana wewe ni mlevi, lakini imekuwa ni ngumu sana kuacha ulevi. Unaacha kidogo, lakini unarejea tena. Inawezekana wewe ni mzinzi, unajaribu kuacha lakini unashindwa. Inawezekana wewe ni mpenda kucheza kamari sana, mpenzi wa kamari, unajaribu kuacha lakini unashindwa. Jambo lolote lile ambalo si lenye kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umelishikilia, kadri unavyojaribu kutoka unashindwa. Na unapojaribu kutoka unakaa kidogo, lakini hudumu kwa muda mrefu, unakuwa tayari umeshaliwacha jambo lile na kukimbilia lile jambo ambalo ni la waasi asilolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kuridhia. Sasa leo moja kwa moja tutaenda kuzungumza sababu kuu ambayo itakayokusaidia mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu kuweza kuepukana na maasi, kuweza kuepukana na tabia mbaya asiyoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala kuiridhia. Tulia katika televisheni yako, katika runinga yako, tuweze kufaidika. Mwanadamu kama mwanadamu amegawanyika katika sehemu mbili. Anayo sehemu ya mwili, lakini pia vile vile anayo sehemu ya roho. Vinapokutana viwili hivi ndipo anakamilika kuwa mwanadamu kamili. Lakini zile process za ukuaji wa kimwili, hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimamia yeye mwenyewe. Yaani hakuna yeyote katika sisi anaweza kusema sasa nimeshafikia umri wa miaka 20, sitaki tena kukua, sitaki tena kuendelea, naishia hapa hapa. Ni jambo lisilowezekana. Utake usitake, lazima utaendelea kukua. Zile prosesi za ukuaji zitaendelea kufanya kazi na utafikia mpaka umri ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia wewe kufika, hata kama ni miaka 100 na zaidi. Lakini upande wa ukuaji wa kiroho, hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuachia sisi waja wake tufanye bidii na jitihada katika kukuza roho zetu. Na hapa ndipo ambapo kuna tatizo kubwa. Wengi katika sisi tumesahau, tumeghafilika katika hili. Roho zetu bado hazina ukuaji wa aina yoyote, ziko pale pale, na ndio chanzo kikubwa cha waumini ama cha Waislamu wengi kufanya majambo, kudumu katika madhambi, kushindwa kudumu katika kufanya khairati. Wanapojaribu kudumu ama kuingia katika kheri, kufanya kheri, hawadumu, wanakaa kwa muda mchache kisha wanatoka. Chanzo kikuu ni kwa sababu roho zile zinakuwa zimechafuka, roho zile zinakuwa hazikui. Kwa hiyo jukumu la ukuaji wa kiroho ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuachia sisi waja wake tufikithirishe kufanya jitihada katika kukuza roho zetu. Sisi tumeliwacha hilo. Ndio moja katika waja wema anasema, ya khadima aljismi kam tasaa li khidmatihi atatlubu ribha mimma fihi alkhusran, kwamba ewe mwenye kutumikia kiwiliwili, mara ngapi umekuwa ukikitumikia kiwiliwili hicho? Hivi kweli unatafuta faida kwenye kitu ambacho mwisho wake ni hasara tupu? Kisha anaendelea kwa kusema, aqbil ala ruhi wastakmil fadailaha, hemu ikabili roho yako na ukamilishe yale mambo yaliyokuwa bora katika roho. Fa anta birruhi la biljismi linsan, hakika wewe ni roho, huku ndio panapokuhusu, si katika mwili wa mwanadamu. Lakini wengi katika sisi tunaghafilika nalo hilo, tunashughulika zaidi katika kukimbilia kufuga miili na si roho.
Leo utakuta vijana wengi muda wanaupoteza katika majimu. Ukatazi kufanya mazoezi, lakini tazama wewe unaingiza nini katika dunia yako na akhira yako. Tunakuza miili ambayo hii miili mwisho wake ni hasara tupu tu, itaishia kuoza. Dunia inatuendesha kwa sababu ya matumbo, tupate kula, tunadhulumu, tunaiba, tunafanya mambo yasiyokuwa ya sawa sawa ili tupate kula, tupate kulisha familia zetu. Ndiyo moja katika mashekhe anasema watu wengi huwa wanafuga na si kulea, kwa sababu wanakimbilia zaidi katika kuhakikisha watoto wao wanakula vizuri na wanapougua basi wanapata matibabu kwa haraka, kwa wakati. Huku ni kufuga na si kulea, kwa sababu hata ng'ombe vile vile analishwa, lakini pia anapopata maradhi anahudumiwa ili apate kutibika. Kulea kunaenda katika roho. Wewe unamleaje na unamwandaje mtoto wako kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu? Wewe mwenyewe binafsi mzazi, umejiandaaje, umejitengenezaje katika kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu na kuyakimbia na kuyaepuka yale yasiyoyapenda na kuyaridhia? Hatima yake ndio tunakuwa tunashindwa, hatudumu katika kuyafanya yale yakuwa ya sawa sawa, tunayashikilia na kuyakimbilia yale ambayo asiyoyapenda Mwenyezi Mungu wala kuyaridhia, kwa sababu roho zetu tumezitekeleza, tumezitelekeza, tumeziachia, hatushughuliki nazo. Hili ni jambo si la sawa sawa. Kwa hiyo njia sahihi na njia rahisi ambayo itakayomfanya muumini ama Muislamu kukua, ama prosesi ya kwanza ambayo inamfanya Muislamu kukua kiroho, kwanza ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa kazini kwako, mtaje Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Hii haikuzuii hata ukiwa katika daladala. Hii haikuzuii hata ukiwa una shughuli zako mama huko nyumbani. Mtaje Mwenyezi Mungu, achana na kuimba singeli, achana na kusema porojo na mambo yasiyofaa. Mtaje Mwenyezi Mungu. Hakika kule kumtaja Mwenyezi Mungu kunatuliza mioyo, kuna kufanya wewe usafishike, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, ala bidhikrillahi tasma'innul qulub. Ehe, tambueni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo ndio zinapata kutulizana. Na hii ndio sababu ya wewe kudumu na kutulia na kuwa mtulivu katika mambo ya khairati, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tu'radhu alfitanu ala alqulubi kalhasiri udan udan, kwamba zitafika zama zitadhihiri, zitatapakaa fitina katika nyoyo za watu, kidogo kidogo zitakuwa zinaingia katika nyoyo za watu kama vile ambavyo mkeka unasukwa. Fa ayu qalbun ushribaha nakatat nuktatun sauda, na ule moyo ambao utakaokuwa unaruhusu fitna hizo kuzimeza, kuzipokea, utakuwa unaota doa jeusi. Tujitazame ndugu zangu, leo hii fitna ziko wazi, zimedhihiri. Kazini kwako pale unapokuwa umekaa, zipo fitna mbalimbali. Kwenye simu hizi ambazo tunatumia kuna fitna mbalimbali. Unaporuhusu kuyatizama yale ambayo moyo wako wewe ndio unafurahi kuyapokea, basi moyo wako unakuwa unaota doa jeusi. Sasa ukikubali, kadri unavyokubali, kila mara unapokubali kuyatizama yale yasiyofaa, moyo wako unazidi kutapakaa madoa meusi. Na ukitapakaa madoa, ukienea madoa, unamsahau Mwenyezi Mungu. Wakija watu sasa kukueleza, bwana, hili unalolifanya si la sawa sawa, wewe ndio kwanza unawaona washamba. Huyu wa wapi huyu? Katokea wapi? Kwa hiyo jambo ambalo ni la kwanza na la msingi litakalopelekea ukuaji wa kiroho na kusababisha sisi kuyaacha yale maovu asiyoyapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaridhia, ni kwanza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Na mtazamaji, inawezekana ukawa haufahamu matamshi ambayo yanatamkwa wakati wa kurukuu, yani kule kuinama, kuitidali kwa maana ya kusimama wima, pamoja na kule kusujudu.
Kama utakuwa ufahamu mtazamaji, basi ungana nasi, lakini hii pia ni somo zuri kwa watoto waweze kupata kujifunza matamshi ambayo huwa yanatamkwa hasa katika wakati wa swala ya ibada za swala za faradhi pamoja na sunna. Wakati tukiwa tuna rukuu, pale ambapo imamu anasema Allahu Akbar, tukirukuu pale tunasema maneno yafuatayo: Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Mara tatu unarudia maneno hayo, na maana ama tafsiri ya maneno hayo ni ametakasika Mola wangu aliye mtukufu. Ndipo tunakuwa tunamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana mtazamaji ukawa ufahamu tafsiri yake, lakini maana na tafsiri ya maneno hayo Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi ni ametakasika Mola wangu aliye mtukufu na sifa zote njema zinamstahiki yeye. Lakini tukitoka katika kurukuu kule, kwa maana ya kuinama, tukirudi katika kusimama kule kulingamana, ama inaitwa i'tidali, pale tunasema Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu. Kwa wengine huwa wanasema Rabbana walakal hamdu, kwa maana Mola wetu ni zako sifa njema. Maneno ni hayo kwa ufupi. Lakini baada ya hapo huwa tunaenda katika sijda, kwa maana tunasujudu kule chini kuweka paji la uso katika ardhi. Pale pia tunasema maneno gani? Pale tunasema maneno haya: Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, mara tatu. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na tafsiri ya maneno hayo ni ametakasika Mola wangu aliye juu, au ametakasika Mola wangu aliye mtukufu vile vile. Tunamsabihi na kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukitoka katika sijda na kukaa kile kikao cha katikati, pale tunatamka maneno gani? Tukitoka katika sijda na kurudi katika kile kikao cha katikati, pale tunasema Rabbi ighfirli warhamni. Pale tunasema Rabbi ighfirli warhamni, Rabbi ighfirli warhamni. Kwa ufupi, mara moja, Rabbi ighfirli warhamni, Mola wangu nisamehe madhambi yangu na unihurumie. Kwa hiyo leo mtazamaji, katika Ujue Uislamu, bila shaka nadhani utakuwa umepata kufaidika. Usichoke kuendelea kuungana nasi katika vipindi vijavyo ili upate kujifunza mengi ambayo yanahusiana na dini ya Uislamu, kwani hakika kujifunza na kuifahamu dini yako kuna malipo makubwa na kuna kufanya wewe kuweza kufunguka ubongo wako na kukurubisha kwa Mola wako kutokana na namna ambavyo utakavyokuwa unazitekeleza ibada kwa usahihi kama ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza.